Lakini familia yenu tu, ni ukoo wenu tu. Ukoo wa jirani nao wanala kwao na wao. Kwa hiyo kwa nini hamli? Kwa sababu kuna jambo fulani. Maana yake kuna agano lilifanyika ndani ya familia yenu. Ukila kuna nini? Ukila unavunja agano lililonuiziwa. Sauli akawaambia watu, leo hii mtu yoyote asile asali. Watu wanaingia msituni kupigana vita, wanaona asali inadondoka kabisa ti. Yonathani akasema, wewe, haya majinga yanaacha asali, acha nile. Akaipiga. Alipoipiga Biblia inasema akafumbuka macho. Kwa nini? Baba yake alikuwa amewaapisha kwamba wasile asali. Kwa hiyo kuna viapo wanaapisha ndani ya familia. Kuna maagano yanaapishwa ndani ya familia. Unazaliwa unakuta uko ndani ya familia yenye maagano ya kishetani, kwamba kwetu si ni watu wa aina hii, kwetu ni watu wa namna hii, kwetu tuna mikataba hii. Ndiyo maana Yakobo alipojaribu kwenda kuoa kwa Labani, amefika kwa Labani aoe, anamkuta Labani ana binti wawili, wa kwanza anaitwa Lea, wa pili anaitwa Raheli. Yeye akampenda Raheli aliye mdogo. Ilipofika wakati wa kuoa, baba ya mtu akampa mtoto mkubwa. Hajampa kwa mapenzi yake, lakini alimpa akamwambia, kwetu havitendekagi hivyo. Kuna mambo kwenu hayatendekagi namna hiyo. Ndio maana unapojaribu kupambana uanze biashara, unakutana na maroho ya familia yanakuambia kwenye ukoo uliotokea kuna agano kwamba wana ukoo huu ni ishu ya kuchunga ng'ombe tu, hawafanyagi biashara. Wewe unapambana niende mjini kafanye biashara, biashara zitadolola. Kwa nini? Kwa sababu kwenu hawafanyagi hivyo, havitendekagi hivyo. Kwenu ni ishu ya kuvaa shuka ukachunge ng'ombe. Wewe unapambana kwamba usome ufaulu, lakini kwenu hawasomagi. Yaani mtoto akienda shule ni kosa. Wanatakiwa wakae nyumbani, wabebe majembe, wakalime shambani. Kwetu havitendeki namna hii. Maana yake kuna koo zina mambo yameambiwa kwetu havitendeki namna hii. Ndiyo maana kuna mambo unayapambania sana, ila maroho ya familia yanakwambia kwetu hakuna aliyewahi kusimama akamwabudu Mungu mwingine, ila lazima waende kwenye matambiko. Ndio maana mtoto akisumbua wanakupigia simu wale wa kwenu, wanakuambia issue ni kwamba twende kwenye matambiko, kwenye makaburi ukaogeshwe. Akiogeshwa akapewa na dawa anapona. Wewe unapambana unasema hapana, haiwezekani. Maana yake kwamba kwenu havitendekagi namna hiyo, lakini nasema ni kweli havitendekagi, ila kuanzia leo vitatendeka vile vile kwa jina la Yesu. Nasema vitatendeka vile vile kwa jina la Yesu. Nasema kama wanasema hawasomi, wewe utasoma kwa jina la Yesu, na wanao watasoma na watafika mbali kwa jina la Yesu. Wanasema wafanyaji biashara, biashara utafanya na utafanikiwa sana. Sika kuna mtu unanielewa? Unanielewa? Unajaribu kuwa mtumishi, utumishi unagoma kwa sababu kwenu hakuna aliyetumikia Jehova. Lakini nasema wewe utamtumikia vizuri sana na utasonga mbele sana na hautarudi nyuma kwa jina la Yesu. Wanasema wazaagi kwa namna nyepesi, wewe utazaa kwa namna nyepesi kwa jina la Yesu. Wanasema hawazaagi watoto wa aina fulani, wewe utazaa kwa jina la Yesu. Wanasema hawafanikiwi, utafanikiwa. Nasema utashinda kwa jina la Yesu, utafaulu kwa jina la Yesu, utasonga mbele kwa jina la Yesu. Sema nasonga kwa jina la Yesu. Mwambie mwenzako kwenu hawafavitendekagi hivyo. Sema ila leo tunavilazimisha vitendeke vile vile katika jina la Yesu. Hebu mpe Bwana Yesu makofi mazuri kama unaelewa. Hebu sema kuanzia leo yale maagano ndani ya familia yaliyozuiliwa ili tusiende mahala fulani, leo navunja, nataka nisonge mbele katika jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Kwa muda wako utasoma kitabu cha Nabii Ezekiel sura ya 16 mstari wa kwanza hadi wa 8. Maagano, kuzaliwa kwako. Ngoja nisome haraka haraka twende. Nabii Ezekiel tusimsome kweli huyu? Ana upako. Alifunua mambo, asomwe huyu. Asomwe. Akufungua Ezekiel 16. Akufungua, tumwangalie Ezekiel anasema. Aha, Ezekiel anasema nini? Tushamfungua tayari. Tumefika eh? Hebu twende tumwangalie anasemaje. Neno la Bwana lilinijia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake. Useme Bwana Mungu auambie Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako. Hebu sema asili yako na kuzaliwa kwako. Unaona ishu ya familia. Anasema kwa toka katika nchi ya Mkanani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Muhiti. Kama leo tungesema makabila. Baba yako alikuwa Mngoni na mama yako alikuwa Mgogo. Kwa hiyo kabeba roho za Kigogo kwa mama na ukabeba asili za kujinyonga za Iringa kutoka kwa baba. Kwa hiyo hapo ulipo una asila za Iringa za Kihehe na una asila za Kigogo ambazo ukikasirika uangalii mtu. Mwangalie mtu, mwambie baba yako kabila gani na mama yako. Asili yako, baba yako alikuwa Mzigua na mama yako alikuwa Msukuma. Baba yako alikuwa mtu wa nani kule, wanatumia mapanga sana, ni mwendo hizi. Yaani bila kumkongota humpendi yani. Na mama yako na yeye alikuwa mtu wa kule kule. Alafu Mungu anakushangaa anasema, alafu nakuona kama unataka kuwa askari. Hivi askari kweli wewe anakuwa tabia wewe utaua watu wewe. Ndio maana kuna kazi ni kazi za makabila. Leo hii kwa nini kila akifungua duka mtu anaitwa Mangi, Mangi? Hata kama sio Mangi, washakalili. Issue ya biashara mpe Mangi kwa sababu hili. Sasa wewe unataka kuwa Mangi, alafu wewe ni wa kabila fulani la kugawa sana. Anasema hapa biashara hamna hapa. Mwangalie mtu, mwambie asili yako inatoka wapi? Kwenye nchi gani? Ardhi gani? Kabila gani? Jamaa mmoja akasema, jambo jema haliwezi kutokea. Wewe hapana, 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 hapana bwana, hapana, msidanganye bwana, haliwezi kutokea. Watu wakamwambia Yesu Mnazareti, wewe hamjasoma jambo jema laweza kutokea Nazareti? Kweli kweli kweli? Hapana, hamna, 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 hamna bwana, hamna. Yani kabila hilo hawatokagi wema bwana, hamna bwana. Ukiniambia ni jitu la aina gani kweli. Kwa hiyo kuna mahala wajaribu kutoka ndani ya ukoo fulani, lakini ukiangalia sifa za ukoo za baba yako mkubwa, baba yako anayefuatia, babu, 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 kaka yako Dada yako, wale ndugu wakikuangalia wewe wanasema hapana mtu hapa. Walipomwangalia Yesu anasema mimi ni mwana wa Mungu. Wakasema wewe acha uongo, baba yake tunamjua, mama yake tunamjua, ndugu zake tunawajua. Hata kama wanawajua ndugu zako, leo kuna jambo jipya linatokea kwa jina la Yesu. Hata kama wanajua familia hii ni familia ya wadangaji, lakini kuna jambo jipya linatokea hapo. Nasema kuna jambo jipya linatokea hapo. Hatatokea mtu mwenye msimamo usiokuwa wa kawaida. Hata kama wao wanaanguka pale, sisi hatutaanguka. Na kama tumeanguka, tunajuaga mwenye haki wa Bwana anaanguka mara saba, lakini anainuka tena. Nasema walinisukuma sana nianguke, lakini Bwana alinisimamisha akaniimarisha mwambani. Na mimi nasema imarishwa, simama mwambani kwa jina la Yesu. Ninakusimamisha kwenye mwamba ulio imara. Hawa mtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, ambao hatatikisika milele, nao wakaa imara. Na mimi nasema kaa imara kwa jina la Yesu. Sema amina. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri, haleluya. Mwangalie mtu, mwambie unatokea wapi? Baba yako kabila gani? Kuna tujui tunajitia tujui kabila lao. Ujui wewe, ujui. Mwangalie usoni, mwambie baba yako kabila gani? Muulize akujibu. Tikise kama haelewi, tikisa baba yako kabila gani? Wa Morogoro, wa Bagamoyo, wale wa Iringa tujuane, wale wa Dodoma tujuane, wale wa Mtwara tujuane, wale wa wapi tujuane. Unaangalia, je, jambo jema laweza kutoka Bagamoyo? Unaona jambo hili jamani, mbona je, jambo jema laweza kutoka Tanga jamani? Unasema hata Mwalimu Nyerere mwenyewe alisema makabila fulani yasitoe kiongozi. Wakasema jambo jema laweza kutokea, lakini nasema leo tunapotengua jambo jema linaweza kutokea. Mimi nasema linaweza kutokea. Ni kweli wao wamekataa, lakini jambo jema linaweza kutokea. Nataka niseme hivi, ndani ya kijiji chako kuna mtu hajawahi tokea wa aina ambayo wao hawana, wanamtarajia hawajamuona, lakini atatokea kwa njia ya wewe. Atatokea kwa njia ya wewe. Atatokea. Siwaulize kina mjomba Magu. Yaani kama vile alipewa jina la pombe bule. Mwaisa alipewaga jina lile kwa sababu mama yake aliuzaga pombe. Kamnyweso kalikuwa kwao. Hata shule unaanza kuona ya ajabu. Sometime anatoa ushuhuda wake, anasema hata siku na oa, jamaa mmoja aliniletea soda ya Coca-Cola. Ninayo chupa yangu mpaka leo. Hata pete nilivuliwa na mtu nikapewa, lakini yule yule amefanyika mtu mkubwa sana, amefanyika mtu maarufu sana, amesimama kwenye zamu na kusudi lake. Na mimi nasema hata wewe, haijalishi umezaliwa na nani, umezaliwa kijiji gani, umezaliwa mkoa gani, umezaliwa na mama wa aina gani, anauza dimbula ndio mle, anauza mnazi ndio mle, anauza pombe za ndizi ndio mle, analima miraba ndio maisha yaendelee. Lakini nataka niseme aliyezaliwa kwenye hori la ng'ombe amefanyika mfalme wa Wayahudi. Hata leo inawezekana. Ulizaliwa wapi sio sababu, umezaliwa na nani sio sababu, kwenye kijiji gani sio sababu. Hakina barabara ni kweli, hakina daraja ni kweli, hakina hata umeme ni kweli, lakini wakupeleka hayo yuko hapa, anapatikana leo. Wakupeleka hayo yuko hapa, anapatikana leo kwa jina la Yesu. Sema amina. Sema ni kweli, nimetoka kwenye kijiji ambacho hakieleweki. Hata diwani mwenyewe akiingia wanakijiji wanatetemeka, lakini ataingia aliye zaidi ya rais ndani ya kijiji. Nasema ataingia tena. Ninaona njia yako inanyooka. Wameweka kanga, wameweka kapeti, unaingia umembeba Yesu mzima mzima, na watu wanashangilia, wanasema tupate wapi mtu kama huyo ambaye Roho wa Mungu yuko ndani yake. Usiangalie mama yako na baba yako, angalia nani aliyeweka mzigo ndani yako, angalia Kusudi ambalo Bwana ameweka ndani yako, ninakutahadharisha leo, liko jambo kubwa Bwana ameliweka. Haijalishi wapi umezaliwa, jamani, ulimwengu haututambui.